Karibu Tuzo Online.
Bila shaka ligi kuwa bila mdhamini ni jambo ambalo kila mmoja lilimshtua baada ya Vodacom kujiondoa. Sasa taarifa inasemekana kuwa NBC Tanzania wao wana mpango wa kuidhamini ligi. Kupitia katika kurasa zao za mtandao wa Instagram, NBC_Tanzania waliweza kuposti picha ikiwa na maneno haya: kuna pira biriani, wazee wa mpapaso, usiwasahau wananchi. Hii yetu tuiitaje? Jumatano 6 Oktoba 21, kaa kwa kutulia. Kesho nchi nzima itazizima, historia inakwenda kuandikwa, kaa tayari. Hiyo ni post ambayo ilipostiwa hapo jana. Sasa leo pia wameposti na kuandika kuwa kuanzia saa 3 asubuhi NBC na TFF tuna jambo la kitaifa. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. NBC na TFF tuna jambo la kitaifa. Tutakuwa mubashara leo kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kuanzia saa 3 asubuhi. Usikose kufuatilia tukio hili la kihistoria. Hayo yalikuwa ni maneno ya NBC ambayo inasemekana kuwa wamechukua udhamini wa ligi. Sasa inasemekana kwamba jioni ya jana kulifanyika mazungumzo kati ya Yanga ikiwakilishwa na Dr. Mshindo Msolla na Dominic Albinus pamoja na mtendaji mkuu CEO Senzo Mbatha na viongozi wa ligi kuu, bodi ya ligi TFF pamoja na wadhamini wapya wa ligi kuu NBC. Viongozi wa pande zote mbili, mdhamini NBC pamoja na Yanga, wakakubaliana kubadilisha rangi ya logo hiyo na itakuwa kama ifuatavyo. Twiga atabadilika kutoka rangi nyekundu na kuwa rangi nyeusi. Mlima utabadilika kutoka rangi nyeupe na kuwa rangi ya kijani. Yanga inasimama misingi iliyokwisha wekwa na waasisi wa klabu hiyo ya kusimamia rangi za klabu ambazo ni kijani, njano na nyeusi. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani kwa hili Yanga watakuwa wamepatia au hawajapatia? Usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia na kutuachia maoni yako kuhusu mdhamini huyu mpya ambaye inasemekana ni kuwa ndo atakuwa akiongoza ligi NBC.